Kuna nyakati ukiwa home yani utamani hata kutoka barazani yani. Unatulia tu ndani yani. Kwa sababu niko ndani kilichonikwaza yani namsikia kabisa mtu nje anapita alafu ni mdada tu makamu ambaye amemaliza sekondari anaambia wenzie, sasa hivi mambo ni chupi tu. Unajua nilicheka mwenyewe ndani alafu nikaona da. Hii sio mchezo.
Hebu kwanza pale tukumbushe kwanza, tuendelee pale ambapo umeingia ukashika nguo ya ndani, tutumie lugha hiyo, ukashika kwa unaikumbatia hivi. Of course ni kazi, lakini ndani yake ulijisikiaje? Pamoja kwamba ni kazi sana.
Ndio ninachokwambia ni moja ya sini nzito sana kuicheza.
Hujawahi kufanya kama ile?
Sijawahi.
Acha dogo kutafutia neno.
Kanitafutia neno first time yani. Ni sini nzito wala sio uongo, lakini kwa sababu ni kazi sikuwa ni kwa sababu hata mwenyewe wakati ananihadisia ile scene, yani mwenyewe kwanza nilikuwa nacheka. Inakuwaje? Lakini sasa ndio unachotakiwa na msanii pia kuna vionjo vyako unatakiwa uviweke, unajua. Kwa nimekamata ndo kafanya kama nilichokifanya.
Hapo nataka ndo scene yako best kuliko zote. Best kwa maana kwamba imependwa na watu, sina maana kwamba umefanya vizuri ya.
Ya. Katika hilo nafikiri iko hivyo.
Pata comment nyingi whether ni nzuri au mbaya.
Imepata comment nyingi sana, miongoni mwa sini ambazo zimepata comment nyingi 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 mno.
Ya bwana, ni mfululizo wa mahojiano na wasanii ambao wameshiriki vyema kabisa kwenye tamthilia ya Pressure. Wengi tushazungumza nao, lakini muda huu nazungumza na mwenyekiti hapa ambaye ni mwenyekiti wa kijiji ambacho wanaishi wakazi wale wa kwenye tamthilia ya Pressure, ambaye pia ni baba wa halali wa DORYN. Tunakwenda kuzungumza naye tuambie vile ambavyo ameshiriki yeye kwenye kazi hii ya Pressure. Wachache baadhi walishawahi kumuona huko, wengine ndo mara yao ya kwanza namuona. Tunakwenda walau tumfahamu zaidi kwa vile ambavyo anafahamika. Mzee wangu kwema?
Kwema.
Mama anaenda.
Mungu ni mwema.
Bariki jina lako bwana.
Mimi jina langu naitwa Juma Bakari Kibwana Mkande.
Juma Bakari.
Au Kimea.
Kimea. Mwenyeji wapi huyu?
Tanga.
Tanga. Sisi kwetu Kimea, Kimea kwetu kama pombe fulani. Ninyi kwenu Kimea tafsiri yake nini?
Ni umo umo tu, yani ni kama kinywaji fulani kilichokuwa bora na salama yani.
Mbona mkiongezea bora na salama?
Yeah.
Pombe inakuwa bora?
Sio pombe. Kinywaji sio pombe tu. Kwenu nyinyi ni pombe, ila kwetu sisi ni kinywaji fulani hivi chenye baraka.
Sawa, sanaa yetu ya uigizaji tulianzaje? Binafsi nimeanza kukuona hapa kwenye Pressure. Kuna sehemu ambapo tulipita pita ama ndo from nowhere ghafla tumejikuta kwenye Pressure?
Ziko sehemu tumepita pita.
Ambazo ni zipi?
Pita pita. Pita pita humo kuna kazi humo YouTube inaitwa Penzi ya Sara. Nimefanya na Halisi Film. Nimefanya kazi inaitwa Bako the Killer. Ya, nafikiri pia ni kazi ambayo ili ni push pia. Kaja nikafanya kidogo, nikagusa kwenye mission kidogo. Ya.
Mission tulipia wapi?
Mwalimu wake Najma.
Shule hiyo.
Yani ni mwalimu wa shule, lakini nili play part ambayo Najma ni mjamzito, narudi kwa ndugu zake na nini, kusimamia vipimo mpaka hospitali na nini. Kwa sababu kwamba huyu kweli ni mjamzito. Sasa nini kifuate? Nafikiri ilikuwa ni episode fulani za mwishoni mwishoni sana yani. Yeah.
Ilikuwaje sasa tukajikuta tupo kwa Chado Master muda huu?
Kama nilivyosema, kumradhi. Chado tulikutana kwenye kazi moja inaitwa Bako the Killer. Yeah, ilikuwa pale Halisi, tulikutanishwa na tajiri yetu. End of the day tunafanya kazi na yeye ni mwandishi, ni mtunzi pia. Though tunavokutana hivi kama mwandishi unaona kitu kichwani. Unajua kabisa kwamba mimi kuna mtu ananifaa, kuna mtu hanifai, wewe unaona. Kwa hiyo pia kupitia ile Bako the Killer ndio ikawa sababu ya yeye kuniita kwenye mission. Sio, unaelewa? Lakini baada ya hapo tukafanya kazi, tukawa hatuna mawasiliano yoyote yani. Yeah. End of the day siku akanipigia simu. Vipi bwana, fresh. Wapi hiyo? Nikamwambia mimi niko sehemu fulani.
Sawa bwana, sasa mimi nimemaliza mission. Kuna kazi nachora, unasemaje? Na hii kazi imekuona. Sijui unaniambiaje? Nikamwambia no, wewe ni mwandishi eh? Alafu hii ni sanaa na ndio kazi yetu. Kwa wewe kama unahisi kazi yako imeniona, mimi nafikiri tuzungumze, tufanye kazi. Hicho ndio kilichotokea. Yeah.
Kwa jumla, kazi ipi ambayo imekupeleka kwenye jamii? Kuna kazi ambayo kati ya zote ulizofanya unasema yes, jamii sasa imeanza kunielewa mimi kama msanii. Walau comment zimekuwa ni nyingi, umaarufu umeongezeka, vidole vya pala pale, kazi ipi?
Ni Pressure. Yeah.
Kile ambacho umeshiriki kwenye Pressure ni kitu ambacho kinagusa maisha yako walau kwa vyovyote, ama ni kazi ambayo Chado amekupa tu utaigiza hivi, mwisho wa siku tumeenda naye?
Kuna baadhi ya moment zinagusa maisha, najua, kwa sababu almost mimi ni mzazi. Alafu pia nina kizazi changu ni watoto wa kike. Ya, sio. Kwa hiyo inagusa yani kwamba akitoa ile sini za awali zile kuhendo kama mwenyekiti, unajua ni kiongozi eh? Sasa kwa kufanya kazi zile za kiuongozi pia ni vitu ambavyo pia vinagusa maisha yangu. Kuhendo kama vile msiba nini ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kingine ni vitu ambavyo vimekuwa kwenye maisha yangu yani. Yeah.
Zile momenti za wewe kukaa vile ukaribu na mtoto wa binti yako tuseme, unampakata vile, unashika nguo yake ya ndani, unahisi ni sahihi ama si sahihi kwenye jamii zetu sasa hapa?
Narudi sasa hapo, ndio maana nikakwambia na mimi ni mzazi na nina watoto wa kike pia. Unajua kwenye jamii zetu si kitu kizuri, si sahihi yani, kwa sababu haiko kwenye maadili yetu sisi. Haiko kwenye maadili yetu sisi, lakini huku kwa kuwa ni kazi na mwandishi, director wametaka niwe vile, sikuwa na budi yani, imebidi niwe vile. Nia na madhumuni ni kufikisha pia ujumbe kwa jamii, yani hilo ndo lengo kubwa. Yeah.
Negative impact haijakukuta mara baada ya kufanya yale ambayo unayafanya?
Imenikuta sio kidogo yani. Yeah, sio kidogo yani, kwa sababu watu, unajua watu wanachukia, yani wanachukia ile ile yani.
Unajua kama
Mpaka yani mpaka unashangaa, unaona unapita mtu anakuwa wewe nini bwana wewe? Hivi nakuaje? Kumbe ulikuwa unataka mwanao, kwani unatusumbua mambo gani? Unafanyaje kitu kama kile? Mwingine anakuambia mambo gani? Huyu baba gani sasa anafanya hivi? So unajua unakuwa kwenye daladala umekul. Watu wanazungumzia Pressure, lakini wanazungumzia kitendo cha mwenyekiti na binti yake. Wanazungumzia yani like yani ugomvi, yani ile serious, unaona sasa hawa kama hapa wananijua, wananigundua, si wanaweza wakanifinya hawa kweli? Najua zile. Lakini binafsi mimi ninafurahi katika mrengo upi? Kwamba ujumbe umefika. Na miongoni mwa watu ambao wanachukizwa na kile kitu nilichopenda, 95% ni wanaume. Yani kile kitu kimewachukiza, ndio wanazungumzia yani inakuwaje yule baba gani? Kwa hiyo ukiangalia katika watu wanaozungumza 10 unaweza usikute mwanamke, ni wanaume ndio wanazungumza kile kitu. Kwa hiyo it means kwamba wamepokea, wanajua kwamba hichi sio kitu kizuri. Tunatakiwa tuishi na watoto zetu katika maadili yaliyokuwa salama yani. Haijalishi unaishi naye wewe au unaishi na mama yake. Sio. Kwa hiyo mimi kile kitu nimefurahi kwamba malengo ya mwandishi yamefika, ujumbe umefika, wanaochukia ni kina baba, sio kina mama. Umeona? Kwa hata ukiangalia comment nyingi za watu mtaani ni kina baba ndio wanakuwa na comment hizo nyingi sana. Yani mwisho wa siku watu wanakubananisha, huyu, naambia jamani, ile ni sinema. Yani achaneni na yule wa kwenye sinema, yule ni mwenyekiti, achaneni naye. Nyinyi mnatakiwa mdili na mimi kwenye life langu ni mtu wa namna hiyo. Unajua, kwa hiyo unapata wakati mgumu. Yani unapata wakati mgumu sio mdogo yani, kwa sababu mwingine anakupigia simu, oya, nimeona ile sini, wewe umefanyaje sini ile? Unajua sini ngumu sana. Sijui unafanyaje vitu kama vile wewe? Sijui yani unaona mbona brother huyu kamaindi sana huyu. Unamwambia ndio hivyo, tutafanyaje? Hii ni kazi.
Sisi tuko kwa sababu tunatakiwa tuwafikishieni ujumbe ninyi, na tunashukuru Mungu kwamba ujumbe umefika na mmeupata.
Kwenye maisha ya kawaida unahisi hakuna baba ambao wanakuwa na tabia kama hizo ambazo umeigiza?
Wapo. Wapo, yani wala tusipepese macho, wapo. Wapo tena wapo hasa yani. Si wa baba tu mpaka watoto. Manake hapa tusisimame tu kwa baba na watoto pia yani. Maana wapo wanaofanya mambo wapo.
Inawezekana ni uzuri wa binti ambavyo vile alivyoumbwa kama wewe ambavyo ukimwangalia mwanao DORYN, ndio sababu inakupelekea uwe hivyo ama inakuwa nini?
Unajua bwana, kiuhalisia yani tuwe wa kweli. Maisha ya baba na binti, hususa binti, unajua binti anapokuwa anaingia katika yale mabadiliko yake, na baba na wewe kama maadili yako ni hafifu, sisi wanaume tunashindwa sometimes kujizuia kwenye vitu ambavyo vinawezekana.
Inawezekana kujizuia.
Sio? Yani kujizuia inawezekana, lakini sisi tunashindwa kujizuia. Basi unakuta watu wanaingia tu, yani mtu kusema tu kwamba huyu eti amefanana kama mama yake sijui ni nini, amna, ni akili tu ya kipuza. Sasa sifanane na mama yake kazaliwa na nani? Kwa hiyo mimi nafikiri ni namna tu ya wazazi kusimama katika mstari wako kwamba mimi ni mzazi, natakiwa kumuongoza mwanangu katika njia iliyokuwa sahihi. Basi.
Kama ingetokea wewe ndo Mungu amekubariki sasa nje ya uigizaji, una binti yako kama DORYN, the way ambavyo Mungu amembariki, unahisi ungeweza kuyafanya yale ambayo umeyafanya kwenye movie?
Hapana. Hapana.
Hajafanya na mamake. Usingesema bwana hajafanya na mamake sio nini?
Hapana, mimi nisingefanya kiukweli. Yani nje ya movie singefanya na sitaki nifanye, na namuomba Mungu kama ninavyosema na watoto wa kike, namuomba Mungu huyo ibilisi wa hivyo ni azidi kuniepushia yani. Yani sio kitu kizuri.
Nje ya kazi ya uigizaji wewe na DORYN mnaishi vipi?
Ni marafiki, watu wa karibu. Yani watu wa karibu tukiwa eneo la kazi, lakini yeah.
Sometimes wasanii mnakuwa na ile kitu ya kuzoeana mbali na kazi. Mathalani wewe ungekuwa mkeo fulani, unaweza mkamwambia nyinyi mnapokuwa mmekaa hata kwenye mazingira ya nje, mwishi kama mtu na mkewe, mtengeneze ile bondi ambayo kwenye kazi sisi itunogeshe. Hiyo kitu kipo bila shaka. Ndio nilitamani nifahamu hivyo, labda yale sometimes mnayoigiza huwa director anawaambia nyinyi mkikaa pembeni muwe sometimes mna act kama wapenzi, ili mkija huku muwape watu kitu ambacho kila wanachokihitaji.
Hapana.
Mbona mnaangalia jicho hilo?
Hamna, nimekuangalia kwa sababu ni swali ambalo umelilenga, inawezekana liko sehemu nyingi. Kwa sababu hiyo labda kutengeneza ladha nzuri kwenye sinema, si ndio? Lakini kwetu sisi hapana. Na kwa nini hapana? Kwa sababu najiamini kwenye uchezaji wangu, na yeye kama alivyo mnavyomuona director amejitahidi kumtengeneza. Tunajua kwamba tunapokuwa mbele ya kamera nini tunatakiwa tufanye. Bas, baada ya pale tunabaki tu kuwa watu wa kawaida. Vipi, poa. Ni mara chache sana kwanza kutukuta hata nje ya kamera afu tumekaa hivi, inawezekana labda tuko location ndio unakuta hata tumekaa.
Yeah, mkaeta pamoja hivi.
Hapana. Ni kweli.
Kuna ubaya wote?
Hakuna ubaya.
Au maana huna story naye, kwamba hamna mada ambayo mnaweza mkazungumza.
Unajua mabinti wale, si unajua saizi DORYN kashakuwa kwenye piki, sio? Kwao ni mtu wa mitandao tena. Sawa, kwa unajua watu tunapotoka location narudi camp, kila mtu sasa anataka kuangalia kwenye mitandao yake kijamii kuna nini. Kwa watu wa mitandao unawaacha wewe kwenye wabaki na mitandao yao.
Kuna kitu kama umekwepa hivi, yaani umepiga ile.
Hapana, hapana, sijakwepa. Yani ni real yani. Yeah.
Kuna namna yote ambavyo umeshiriki kumwangamiza baba Mzee Mbonde? Babake na Joy.
Da, kiukweli tuisubiri sinema. Inawezekana labda uko kwenye sinema. Mi sifahamu story kabisa.
Huwa mnaambiwa msiseme?
Hapana. Mimi story sifahamu. Labda mimi nikwambie, umeona hii story mimi nimefanya na shoot, lakini kwa sijui jina la story inaitwaje. Mpaka siku inatoka promo tena ananipigia simu mtu, nimeona bwana promo hapa imetoka. Kazi mpya ya Chadomasta. Inaitwaje? Inaitwa Pressure.
Kaambia kumbe kazi inaitwa pressure. Kwa mimi nikija na dili tuna sini zangu nilizopewa kushuti. Basi mimi na
Maana wewe hata kutazama utazami ulichokifanya.
yani mimi waga sio muumini wa kutazama, ila nimewiwa kuitazama Pressure kwa sababu ya namna watu wanavyoizungumza.
Watu wanavyoizungumza ama watu wanavyokuzungumza. Maana wewe ni miongoni mwa watu ambao wananyoshewa vidole vibaya sana huko kwenye comment.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Yani vyote kwa pamoja.
Natamani nifahamu comment kule nyumbani zipoje. Whether ni kwa watoto kama ni wakubwa fulani, ni wakubwa watoto?
Kwanza mimi katika kitu ambacho nilikuwa sitaki yani ni yule binti yangu aone zile sini yani. Unajua eh? Yani
Baba gani huyu? Yeye naye hajui kazi.
yani uzuri anajua kwamba baba yake ni mtu wa namna gani toka wakati huo, yani ananiona yani napambana darasa la 7.
Amri gani? Mkubwa.
Unajua eh? Kwa hiyo yani unafanya ile kazi na naisha, afu nakaa naanza kumfikiria yeye. Inakuwaje? Lakini kumbuke tena sio yeye peke yake, kuna watoto wa watu wengine pia wanatazama.
Watoto wengine.
Kwa hiyo yani kuna nyakati ukiwa home yani utamani hata kutoka barazani yani. Unatulia tu ndani yani. Kwa sababu niko ndani kilicho ni kilichonikwaza. Yani namsikia kabisa mtu nje anapita alafu ni mdada tu ama kama ambaye amemaliza sekondari anaambia wenzie, sasa hivi mambo ni chupi tu. Unajua nilicheka mwenyewe ndani alafu nikaona hii sio mchezo.
Hebu kwanza pale tukumbushe kwanza. Tuendelee. Pale ambapo umeingia ukashika nguo ya ndani, tutumie lugha hiyo. Ukashika kwa unaikumbatia hivi. Of course ni kazi, lakini ndani yake ulijisikiaje? Pamoja kwamba ni kazi sana.
Ndio ninachokwambia ni moja ya sini nzito sana kuicheza.
Hujawahi kufanya kama ile?
Sijawahi
Acha dogo kutafutia neno.
nitafutia neno first time yani. Ni sini nzito wala sio uongo, lakini kwa sababu ni kazi sikuwa ni kwa sababu hata mwenyewe wakati ananisia ile sini, yani mwenyewe kwanza nilikuwa nacheka. Inakuwaje? Lakini sasa ndio unachotakiwa na msanii pia kuna vionjo vyako unatakiwa uviweke, unajua. Kwa nimekamata ndo kafanya kama nilichokifanya.
Hapo nataka ndo sini yako best kuliko zote. Best kwa maana kwamba imependwa na watu, sina maana kwamba umefanya vizuri
Ya. Katika hilo nafikiri iko hivyo.
Au imepata comment nyingi whether ni nzuri au mbaya.
Imepata comment nyingi sana. Miongoni mwa sini ambazo zimepata comment nyingi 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 mno. Comment nyingi sana.
Wewe mwenyewe unaipenda sini gani?
Mimi bwana sitaki kuwa mbinafsi, ila katika Pressure kuna sini moja nilipenda ambayo sikucheza mimi.
Ipi?
Ilikuwa ni ya Bubu Mziki na Zungu, wakati yule Joe amekwenda kumpiga pale, yani Zungu anavyokuja analalamika, anatetea kuhusu mkewe, yani kwangu mimi ile sini ni the best, yani niliipenda sana, yani niwe tu mkweli, ni sini ambayo niliipenda mno yani.
Kumpiga. Mkewe kwamba na sini gani ambayo huipendi kwa wewe ambazo umezifanya? Da, unachukizwa sana ukiona.
Kwa hizi ambazo zimepita bana we, ile sini ya chupi ile kwa kweli sipendi kuitazama yani.
Nyumbani wife anasemaje? Au alisemaje? Yupo lakini wife?
Ya.
Yupo. Aliona ile scene. Kuna kujieleza hapa.
I mean ni kazi, kwa hiyo
Anajua.
anajua kwamba yuko kazini.
Yeye ni shabiki yako.
Nashukuru katika hilo, ni shabiki yangu.
Anapenda unachokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna kujieleza sana yani.
Maelezo yakuwa mengi ila watu wanashangaa, wewe unajua ile watu wanashangaa.
Lakini natamani nipate moment yake ulivyorudi nyumbani siku ile ambayo sini ambayo nimeruka sasa.
Si kwamba sini imeruka. Nilipokea kwanza simu.
Kutoka kwake.
Nilipokea kwanza simu kwa sababu nilipokuwepo nilikuwa niko ile sini watu wanaangalia, ilikuwa kama saa mbili mbili hivi. Nikasema ngoja nipite kwa jamaa zangu alafu nione cha kufanya.
Nimefika pale nimekuta wamba wanacheka kwanza, vicheko vingi sana. Afu mmoja akamwambia, hebu angalia huu ndio ujinga aliofanya kweli huyu. Hebu angalia. Sasa wewe baba gani? Unajua wakati tunaendelea nikaona kumbe episode imeruka. Mshikaji anasoma comment pale. Akaona hapo ndo simu ikaingia. Vipi? Nimeona bwana. Nimeona. Nikamwambia ndo kawaida. Kwa sababu mimi sikufungua kodi, yani kwamba bwana kuna sini sijui itakuja iko hivi iko hivi. Sikufungua hizo.
Hujajiandaa kabisa.
Yani sikufungua hizo kodi yani kwamba
Wewe mnaambiwa hivyo au ni sanaa au ni wewe mwenyewe tu umeamua?
Mimi mwenyewe yani, mimi mwenyewe yani. Na pia kwa heshima ya kazi yani inabidi iwe hivyo yani, ya. Yani kwa heshima ya kazi inabidi iwe hivyo. Kuna jamaa wangu ananisumbua, kwa nini mzee amejinyonga yule, sianatembea na binti yako? Kaambia sijui. Sasa wewe hujui vipi? Yani kuna faida gani ya mimi kukufahamu wewe, yani kuwa na ukaribu na wewe alafu unashindwa kunihadithia? Kuna faida gani? Kaambia mimi sifahamu bwana. Kwa tuendelee.
Kwamba nataka ukatae.
Kaambia mimi sifahamu story. Na ndio ukweli sifahamu story. Ila sasa mtu aamini. Kaambia mimi sifahamu, muhimu tuendelee kuangalia. Ndio huyo mtu ambaye alinifuata akaambia, sasa kumbe tunazungusha, kumbe unatembea na mwanao, basi ungesema tu.
Hapo siku zote unakaa naye.
Unajua si ungesema tu.
Aise.
Ona. Haya bwana, ndo kazi ndugu yangu.
Sawa, tumalizie. Kwa ujumla tamthilia ya Pressure hii unahisi imekuongezea nini hasa kwa ukubwa wake, labda kwa ukubwa wako mpaka hapa ulipofikia?
Imeniongezea fan base. Yani ni mkweli, yani kuna daraja nimetoka. Yani imenitoa kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine kwa ukubwa sana. Ya, ni mkweli katika hilo. Imenitoa kwa ukubwa sana. Ya.
Kuna chochote ambacho ungetamani ni kuulize ama ungetamani ukizungumze?
Sijajua wewe kama umemaliza.
Wewe umemaliza vitu vyako.
Mimi nahisi kuhusu kazi mimi nimemaliza.
Watu ambao labda wanataka kusupport kwa namna moja ama nyingine, mbali na Chado Master, mtu anatamani afanye kazi nawe anakupataje?
Ya, mimi nafikiri hilo ndo jambo kubwa sana kwa sababu tuko kwenye tasnia na ndio kazi yetu. Ya, kwa mtu ambaye anahitaji kunipata, zipo social media zangu, mitandao yangu ya kijamii, Instagram @KimeaMkande, Facebook @KimeaMkande, TikTok kadhalika hivyo @KimeaMkande. Ya, nafikiri akija huko atapata tu maelekezo yaliyokuwa bora na salama yani.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako, tuendelee kupiga kazi.
Haina shida.
Bwana ni mwenyekiti huyo wa kijiji ambacho Pressure, tamthilia Pressure imeshutiwa, ambavyo moja kati ya tamthilia ambazo bora kwa sasa. Mengi tumezungumza, kubwa zaidi kuhusiana na maisha yake kwa ujumla na vile ambavyo mitaa imereact, mitaa imeitika kuhusiana na kile ambacho amekiigiza. Sini yake moja ambayo imetrendi sana ile ambayo anashika nguo ya ndani ya mwanawe DORYN. Tuachie comment yako hapa hivi vile ambavyo mwenyekiti ameshiriki kunako tamthilia Pressure. Kama kuna sehemu yote ambayo pia ushawahi kumuona kwenye tamthilia yote, pia tuambie bwana, vipi ambavyo umefurahishwa ama unafurahishwa na uigizaji wake. Pia kama kuna namna yote ambayo anakukwaza, pia tuambie kwenye comment. Bwana mwenyekiti, pale ulipofanya hivi mimi sijapenda. Au kama kuna kitu ambacho ungetamani umshauri, nenda kwenye comment hapa. Atafuta muda, atakuja kuitazama hii video, atakuja kusoma hizi comment, huenda akaingiza chochote, kujifunza, kubadilika, kivyovyote vile kupitia hiyo comment yako. Kama na mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu Nyundo TV, usisahau kusubscribe, lakini kubwa zaidi usiache kutazama Pressure. Thanks for watching.